Kukamatwa kwa Mandala kumezua mjadala juu ya uhusiano kati ya baadhi ya matajiri barani Afrika na biashara ya madawa ya kulevya. Kesi hii pia inaonyesha jinsi mitandao ya kihalifu barani Afrika inavyohusika zaidi katika biashara za kimataifa ya dawa za kulevya. Mamlaka za usalama zinajitahidi kuvunja mitandao hii haramu. Mandala ambaye sasa yuko gerezani nchini Uhispania anakabiliwa na kifungo kirefu. Sheria ya Uhispania inayojulikana kwa ukali wake dhidi ya wauzaji wa dawa za kulevya huenda ikamfunga miaka kadhaa. Kesi yake inatarajiwa kuwa ngumu sana. Tukio hili limeitikisa jamii ya Kongo ambapo wengi wanajiuliza kuhusu chanzo halisi cha utajiri wa baadhi ya watu wenye ushawishi. Sura ya Eric Mandala ambayo hapo awali alionekana kama mfanyabiashara aliyefanikiwa, sasa imechafuliwa. Kukamatwa kwa Mandala ni ujumbe mzito. Mamlaka za kimataifa zinafuatilia kwa ukaribu miamala ya kifedha inayotia mashaka. Mapambano dhidi ya biashara ya madawa ya kulevya yanaendelea kuwa kipaumbele cha dunia.
Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya.